Lakini pia marafiki zetu wote ambao tumeweza kuwaalika siku ya leo, kwa sababu tuna jambo letu kubwa, wenyewe tunaliita jambo la kijanja. Sijui kama mmeona kwenye mitandao. Jambo letu leo tunazindua moja kati ya package tulizonazo kwenye taasisi yetu, na hii package inaenda kuimplement ile ajenda ya pili ambayo ni kutengeneza fikra za kujiajiri kwa vijana wa Tanzania. Watu wengi wanaweza kujiuliza sana kwamba sisi ni shirika la wanawake, kwa nini tunakuwa tunafanya labda program ambazo zina vijana wa kiume? Sisi kama WBM, katika vitu ambavyo tunaamini sana ni kwamba unapokuwa unamuinua binti au mwanamke, yani kuacha kuigusia jinsia ya kiume ni kitu ambacho hakiwezekani. Na the more tunavyokuwa tunamuinua binti tukamsahau kijana wa kiume, huko mbeleni tutakuja kupata shida. Tutapata wanawake ambao ni very powerful, alafu vijana wanaweza wakawa shida kidogo. Kwa hiyo sisi kama WBM tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba target group yetu tunaifikia, lakini pia vijana wa kiume tunawahusisha. Kwa sababu hata unavyomuinua binti wa kike ukamfanya akaona ana haki ya kupata nguvu, kama hutengenezi pia vijana wa kiume ambao watakuwa wako tayari kukubaliana kwamba yule mwanamke ana nguvu, pia itakuwa tufanye kitu. Kwa hiyo kwenye hii program tunakuwa tuna vijana wa kike na wa kiume, na tuna implement katika namna mbili. I mean, kwa hii agenda ya kutengeneza fikra za kujiajiri kwa vijana. Namna ya kwanza ambayo tuna implement hii ni kuwa na clubs za ujasiriamali kwa shule za msingi na sekondari, kwa sababu huko ndo foundation ilipo. Tunataka kumtengeneza kijana ambaye anafikiria kujiajiri, lazima uanze kumtafuta kuanzia chini. Ukisema uguse watu ambao wameshakuwa wakubwa hawajawahi kuwa na foundation yoyote, kidogo inaweza kuwa shida. Lakini namna ya pili, tuna project yetu ambayo ni kubwa, inaitwa Jipange University Tour. Hii ni project ambayo tumeshafanya sasa hivi mara tatu, tumegusa mikoa miwili, Dar es Salaam na Dodoma, na imeweza kufikia vijana zaidi ya 3,000. Hii ni project ambayo lengo lake kubwa ni kutengeneza fikra za kujiajiri na ujasiriamali kwa vijana ambao wako vyuo vikuu na vya kati. Kwa sababu tunachokiamini ni kwamba, na kama tunavyosema, program yenyewe inaitwa Jipange University Tour, kwamba kijana anatakiwa ajipange. Yaani kabla hujafikiria kwamba ukimaliza uende kuajiriwa au vipi, lazima uanze kujipanga mapema. Kwa hiyo hii program tumeshaifanya kwa muda sasa, nadhani watu ambao wanatufuatilia wanajua tumewagusa vijana wengi, na kama kawaida yetu WBM tunafanya follow up. Yaani sisi ni wale watu ambao hatufanyi kitu tukaondoka. Tukifanya kitu lazima tufuatilie kwamba kile tulichokiweka kwa watu kama kina manufaa. Kwa hiyo katika kufanya kwetu follow up kwa beneficiaries ambao washaingia kwenye program zetu za Jipange University Tour, tukagundua kwamba vijana wengi sana wa Tanzania wana mawazo mazuri, wana fikra nzuri za kuweza kuleta mabadiliko nchini, za kuweza kutatua changamoto, lakini kuna gaps ambazo wanazipata. Unakuta hata unapopiga simu ukimuuliza mtu, yani the way mnavyoongea naye, unavyofanya naye ile interview, kabisa unamuona ni kijana ambaye ana kitu lakini hajui anaanzia wapi. Kwa hiyo mwaka huu tukaona ni jambo jema zaidi tuje na package hii ambayo tunaizindua leo, inaitwa Jipange University Entrepreneurship Challenge, ambayo hii lengo lake mahususi ni kuweza kuziba yale mapengo ambayo tumegundua vijana wanayo. Na mapengo ambayo tumegundua vijana wanayo hasa ni kwenye kukosa resources na sana sana kwenye mambo ya finance. Unakuta wengi sana wana ideas lakini hawajui, hawana capital, hawajui wanafanya nini. Lakini pia kwenye mambo ya kukosa skills. Wengi unakuta hata kama akipata hiyo capital hana skills, mwisho wa siku ndo inaharibika tu. Kwa hiyo hii program ya Jipange University Entrepreneurship Challenge ambayo ina slogan kama hiyo ambayo inaonekana hapo, Empowering Youth for a Better Future, ni program ambayo lengo lake mahususi ni kushindanisha mawazo ya biashara ya vijana ambao wako vyuoni, vyuo vikuu na vya kati.
Wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Na hapa ni tunazungumzia kundi la vijana ambao wako vyuoni nchi nzima. Hii sio kwamba ni ya mkoa peke yake, lakini itakuwa ni ya nchi nzima. Na mawazo ambayo tutaenda kuyashindanisha yatakuwa mawazo ambayo yako kwenye category tatu. Category ya kwanza ni agriculture, kwa sababu tunajua kilimo ndo uti wa mgongo wa nchi yetu, na vijana kidogo kwenye kilimo kama kuna fursa nyingi sana, lakini kama wanaona kama haiwafit. Kwa sisi tunataka kuwapa chachu tu waone kwamba kama kuna watu ambao wana mawazo mazuri ya kilimo na akaweza kusaidiwa yanafanya vizuri, basi vijana wengi waone kuna fursa huko. Lakini pia category ya pili ambayo tunashindanisha ni category ya information technology, TEHAMA. Kwa sababu tunajua sasa hivi dunia inapoenda ni dunia ambayo mambo haya ya TEHAMA ndio mambo ambayo sasa hivi yapo. Kwa hiyo na kuna fursa nyingi sana ambazo vijana wapo, kwa vijana zipo huko. Kwa hiyo tutashindanisha pia mawazo ya biashara kwenye hiyo category. Lakini pia category ya tatu ni services, utoaji huduma, huduma nyingine zote, biashara nyingine. Kwa kama kuna kijana ambaye anafuatilia anaona hayupo kwenye TEHAMA, hayupo kwenye agriculture, hapo ni kwenye zile huduma nyingine zozote ambazo zinafanywa, biashara za huduma nyingine. Kwa hiyo tutashindanisha mawazo katika category hizo tatu, na hatupokei wazo la kijana mmoja, yani ile individual, hapana. Tunatamani vijana wajiunge, tunataka vijana unajua watu wakijiunga pamoja kuna ideas pia watakuwa wanabadilishana. Kwa sisi haya mawazo ya biashara ambayo tunashindanisha, tuna vijana wanatakiwa wajiunge kwenye vikundi vya watu watatu mpaka watano, yani wasipungue watatu na wasizidi watano. Na lakini pia wao wanatoka kwenye geographical area moja. Kama let's say wanasoma vyuo lakini wako Dar es Salaam, basi wawe Dar es Salaam. Kama wako mkoa mwingine, wako Njombe, wawe Njombe. Watoke kwenye eneo ambalo ni moja. Na mawazo ambayo sisi tunayataka ya lazima yawe mawazo ambayo yanatatua changamoto kwenye jamii. Lazima ni liwe wazo ambalo litatatua changamoto fulani kwenye jamii yetu ya Tanzania, lakini pia liwe wazo ambalo linaweza kutengeneza nafasi ya fursa ya ajira kwa vijana wengine ambao wako nje ya wale wamiliki wa biashara. Na jinsi ya kushiriki haya mashindano, tumetengeneza online form ambayo ni very simple kwa kijana yoyote kuweza kuitumia, ambayo itamfanya kijana nadhani tuna launch leo na ikifika saa 6 leo hiyo link itakuwa tayari kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia itakuwa tayari kwenye tovuti yetu ambayo ni www.wbm.or.tz. Itakuwepo huko na kijana ataweza kufika pale na kufungua. Ni very simple. Tumetaka kutengeneza kitu ambacho kijana yoyote au kundi lolote la vijana likiweza kuingia litaweza kuweza kufanya hizo application, na zitakuwa ni online application tu. Ukituuliza kwa nini online application, tutasema kwa sababu kwanza ina save time, kama tulivyosema itakuwa ni kwa nchi nzima, lakini pia ndo dunia sasa hivi ambapo ipo mambo ya mitandao tunajua.
Basi wakati wanafungua, kazi yetu sisi ni kupiga makofi, sababu tayari tunaenda kusaidia vijana wengi ambao tusiowajua huko mtaani. In the count of 3, 1, 2, 3. Wow, wow, wow. Inasema Jipange University Entrepreneurship Challenge, Empowering Youth for a Better Future.